Habari watazamaji na wafuatiliaji wa forum yetu ya Innerwellness TZ, Inner Wellness Tanzania. Karibuni kwa wiki nyingine tukiwa na mada nyingine, na kama mnavyofahamu kupitia forum hii ama kupitia platform yetu ya Inner Wellness Tanzania tunazungumzia zaidi masuala ya kijamii, lakini kupitia jicho la kisaikolojia, lakini na masuala ya mental health. Kwa wiki hii tutaenda kuzungumzia zaidi jinsi ambavyo utoto wetu umepelekea tabia zetu za ukubwani. Na hii kila mmoja amepitia utoto, hakuna ambaye hajapitia utoto. Lakini tufahamu kwamba ule utoto tuliopitia ndio umepelekea tabia zetu za ukubwani sasa hivi. Pengine wengine labda nikiuliza, kuna mtu mwingine ukifanyiwa kitu kidogo tu una reaction kubwa mpaka wewe mwenyewe baada ya hapo unashangaa, au wale wanaokuzunguka wanashangaa namna unavyofanya maamuzi. Kuna watu wengine tunakurupuka, tunafanya maamuzi kisha baada ya hapo ndo tunajiuliza, hivi kwa nini niliamua hivyo na sikuamua vinginevyo? Vyote hivi kuanzia vile ambavyo tunahusiana na watu wengine, vile ambavyo tunajichukulia sisi wenyewe, vile tunavyochukulia watu wengine, tunavyochukulia ulimwengu, tunavyohusiana na watu hata makazini. Hii yote inatokana na mapito yetu katika utoto na vile ambavyo tulijifunza katika utoto wetu. Kwa hiyo kwenye mada ya wiki hii nitaenda kujaribu kuchambua utoto wetu ulivyotujenga na namna ambavyo pengine umejenga tabia ambazo tuko nazo hadi sasa. Pengine hata ninavyosemea sasa hivi kuhusiana na utoto na ulivyotufanya tukawa na tabia hizi ukubwani, kuna watu wengine bado hatuamini. Tunaona kwamba utoto wetu unakuwa ulihusikaje hapo. Kama ambavyo tulijifunza kutembea, tukajifunza kuongea, ndivyo hivyo utoto wetu ulitufunza kwa upande sasa wa zaidi wa kihisia na kiakili zaidi. Mwili wetu tunaweza kutembea, kuzungumza kulingana na vile ambavyo tulisaidiwa na wazazi wetu, tukafundishwa, tukaweza kuelekezwa katika utoto wetu. Na hapa nazungumzia hata umri mdogo kabisa, tangu tunazaliwa. Unaweza ukajiuliza sasa, huyu mtoto anayezaliwa hajitambui. Ni kweli hajitambui, lakini ile umri wa awali kabisa, tangu mtoto anapokuwa mdogo, tangu anavyozaliwa, nguzo yake kubwa ya mawasiliano ni hisia, vile ambavyo anajisikia. Anajisikia salama, anajisikia kukubaliwa, anajisikia kupendwa. Unaweza bado ukawa na mashaka, lakini je, umewahi kujiuliza mtoto mdogo anawasilianaje na mzazi wake pale anapokuwa na njaa? Ni kwa sababu anahisi, uwezo wa kuhisi upo, ndio maana anahisi njaa, atalia, mzazi wake ataona labda hii ni njaa, atampa maziwa. Atahisi, atalia, ataona labda anataka maji, atampa na mtoto atatulia. Mzazi wake hasa yule wa awali ataweza kutoka akalia kwa sababu anaona ametoka. Akija mtu amfahamu anaweza kulia, kwa sababu vyote hivi ni hisia. Kwa hiyo vile ambavyo hisia zetu hizi zimejengeka, na ndio msingi mkubwa hasa wa vile sasa sisi tunavyochukulia na tunavyoishi katika huu ulimwengu. Wakati chakula kwa mfano kilitusaidia, mazoezi zikatusaidia tukaweza kutembea, tukasaidiwa kuzungumza, ila namna wewe unavyojichukulia katika ulimwengu, namna unatafasiri mambo, namna unavyojichukulia wewe mwenyewe ni inatokana na ule uwezo wa kihisia na kiakili ambao ulijengewa katika utoto wako. Kwa hiyo kama mzazi ama mlezi ama malezi yako ya awali yalikupa tafasiri ambayo ni hasi ama ya kuweza kukupa tafasiri sahihi, ina maana hapo kunaweza kuwa na changamoto zake. Na kama iliweza ikakupa tafasiri ambayo ni sahihi na ikakusaidia makuzi yako katika hilo, inaweza kukusaidia. Na katika utu uzima unaweza ukajiuliza sasa, hizi tabia mimi sizikumbuki ama sifahamu. Wewe unaweza ukawa ukumbuki na ufahamu kwa sababu iko katika subconscious mind yako, lakini akili yako na nervous system, yani mfumo wako wa ufahamu haujasahau, kwa sababu hivi ndivyo ulijifunza Kuendana na mazingira na dunia kwa wakati huo, na ndio iliyohusika sana katika kujenga haiba, ama kwa maneno mengine tunaweza kusema personality yako ilivyo sasa. Sasa nitaenda kukuchambulia ni namna gani ama ni mambo gani hasa yalikuwa yanajengeka katika utoto wako ambayo yalivyojengeka yanaweza yakawa yamepelekea tabia fulani fulani ambazo unaweza ukawa nazo hadi leo. Baadhi ya haya mambo sasa ambayo tulijifunza ama tuliyapata katika utoto wetu ambayo yanaweza kusababisha hata tabia zetu katika utu uzima. Jambo la kwanza ni mahusiano yale ya awali tuliyokuwa nayo, na iza anaweza kuwa mzazi ama ni ule mlezi wa awali aliyokuwepo pale. Kitaalamu tunasema attachment. Haya mahusiano yalikuwa ya namna gani? Yalikuwa ni mahusiano ambapo labda ulikuwa unasikilizwa, unajaliwa, unaongozwa. Yakiwa yalikuwa hivi, na maana yalikujengea hali ya wewe kujisikia salama, ya kuona uko katika ulimwengu ambao ni salama. Tukumbuke kwamba katika umri huo mdogo, tafasiri ya mtoto kuhusu ulimwengu ni mahusiano yake yeye na yule mlezi wake wa kwanza ambaye yuko pale. Kwa hiyo ile tafasiri kama alimpa upendo, kujaliwa, na akahisi kujaliwa, akahisi kukubalika, akahisi salama, hii namba moja itamfanya huyu mtoto aweze kujiamini, na hata hivyo itaenda moja kwa moja hata katika utu uzima. Lakini pia huku kujiamini kunamfanya anaweza kwanza kutoka katika mahusiano na wale watu wa karibu waliokuwa mwanzo, kama ni walezi wake wa awali. Ndio maana baadaye sasa utaanza kumuona anaweza kuhusiana na watu wengine katika familia ile. Hata akija mgeni amwelewielewi, atarudi kidogo, atakuwa karibu zaidi na mtu yeye anayemwelewa zaidi. Hivi kidogo kidogo ndivyo anavyojijengea kuamini na kuanza kuhusiana na wengine, na hata anavyoanza kwenda shuleni. Kwa hiyo kama hivi ndivyo ulivyojengwa, ambapo unajiamini, unajisikia salama, hata katika utu uzima wako ni rahisi sana katika mahusiano yako kujisikia salama na kujiamini, na unaweza ukatofautisha ni wakati gani ujisikii salama na ni wakati gani unajisikia salama. Na hii labda nifafanue zaidi. Kuna watu wengine tunakuwa katika mahusiano ambayo tunapitia ukatili na unyanyasaji, na hiyo kwetu tunaona ni sawa, ni salama. Watu wa nje wanashangaa, wanatuambia tutoke, lakini hatuoni. Hii ni kwa sababu pengine wewe katika utoto wako ambacho ulipitia, badala ya upendo kujaliwa, wewe labda ulipitia katika hali ya manyanyaso, hali ya ukatili, hali ya kubaguliwa, hali ya kukataliwa, hali ya kutowekwa katika mstari wa mbele. Kwa hiyo vyote hivi vikakufanya ukajiona hivi ndivyo ulimwengu ulivyo, na ndivyo umejifunza kuhusiana na watu wengine, na ndivyo umejifunza kuhusiana na ulimwengu kwa ujumla wake. Sasa kwenye dhana ya kujiamini nayo ndivyo hivyo, kwa sababu ulijengewa kujiamini, yani kwamba unajiona umeshiba ndani, umetosheka ndani, hutegemei mwenza, rafiki, kazi, vitu, magari ya kufanya ujione unatosha, ya kufanya ujione una wa muhimu. Kwa hiyo muda wote wewe ni rahisi wewe kuweza kujiamini hata katika mahusiano ama wakati unaendana na vitu vingine. Sasa umewahi kwa mfano kuona watu ambao maisha yao wanayalinganisha, yani thamani yao wanailinganisha na mali zile walizonazo, kazi wanazofanya, kiasi kwamba ukitoa mali, ukitoa kazi, anajiona yeye sio kitu. Mara nyingi hii inaanzia katika ile hali ya upendo, mahusiano, attachment uliokuwa nayo na yule mlezi wako wa awali. Kama yalikufanya ukajisikia kutosheka na kushiba ndani, ni rahisi kuendelea kuona umeshiba na kutosheka ndani, ni rahisi kuendelea kujiamini zaidi, ni rahisi wewe kuweza kuamini hata watu wengine, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo ulijifunza awali. Kwa mfano, kama ulikuwa katika utoto, mtoto akilia ama akihitaji, akiwa na mahitaji, kuna wakati yanafikiwa, kuna wakati hayafikiwi, au huyu mlezi wake alikuwa anamfanyia ukatili, unyanyasaji, anamsababishia maumivu. Hii wakati mwingine inaweza ikamfanya mtoto akajihisi kwamba pengine huu hapa sio salama sana, hajui ategemee nini. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni ngumu sana hata yeye kuweza kuamini watu wengine, hata unapokuwa mtu mzima katika kazi ama katika mahusiano. Unakuwa huwezi kujifunza nini cha kutegemea na haiwezi kuwa rahisi kwako zaidi katika wewe kuweza kuamini watu wengine, kwa sababu hichi sio kitu ambacho ulikipitia, uliki-experience, kwa maneno mengine naweza kusema hivyo. Kwa hiyo upendo, mahusiano na kwa maana nyingine attachment inayo nafasi kubwa sana. Vile ambavyo ulilelewa inayo nafasi kubwa ya namna ambavyo utakuja kuhusiana hapa baadaye katika huu ulimwengu. Unajiamini kwa kiasi gani, hujiamini kwa kiasi gani. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba kuna wakati mtu mwingine anakufanyia katika mahusiano kitu kizuri, labda anakupa zawadi. Wewe badala ya kushukuru ni zawadi, unaanza kujiuliza kwa nini amekupa zawadi. Pengine huyu anaweza akawa ni yule mtoto ambaye zamani au katika yani kwa maana ya zamani ya malezi yake ama utoto wake alijifunza kwamba mimi sistahili, kwa sababu labda mzazi kumpenda, kumjali ama kumnyanyasa alivyokuwa anamfanyia mtoto akiwa mdogo sana, mara nyingi wanahisi labda tatizo ama wao wana kasoro. Kwa hiyo hawezi kumchukia mzazi wake moja kwa moja, anachukulia hiyo kama kasoro yake. Kwa hiyo ni rahisi hata yeye mwenyewe kuweza kujichukia. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana hata kujikubali. Na kama ujikubali, hata ukiwa katika mahusiano ama ulimwengu ambao watu wengine wanakukubali, ni rahisi wewe usijikubali na bado utaweza kuendelea kuwa na mashaka. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Mahusiano, kwa maneno mengine attachment, ulikuwa nayo na yule mlezi wako wa awali na wale wengine waliokuzunguka katika makuzi yako na mazingira yaliyohusika. Jambo lingine la pili la muhimu ambalo malezi ya awali ama katika utoto wetu tulijifunza inaweza kutoa tafsiri ya hata ukubwani ni namna ya kumudu hisia zetu. Tulivyokuwa watoto sana sana hisia zetu tulikuwa tunazielezea, tukihitaji jambo tunaelezea kwa kulia, ama kama hatujaelewa hatuna maneno ya kuelezea, maana bado hatujakuwa na misamiati ya kutosha kuweza kuzungumza, hatujaweza kutafasiri vitu, hatuelewi. Sasa mapokezi ya wale walezi wetu wa awali yalikuwaje, ama wale wanafamilia? Kama yalikuwa ni sehemu ambapo mahitaji yetu ambayo tulikuwa nayo na hatuna sauti ya kusemea ama namna ya kuuliza, yalikuwa yanafikiwa, labda tunakatishwa, ukilia aidha unaongezewa kipigo zaidi, ukijaribu kujieleza hujaeleweka, labda hiyo ilikuwa inatumika kama sehemu ya kama kukucheka, kukuzalilisha zaidi. Hii inaweza ikawa imekufundisha katika hisia namna kuu mbili. Namna moja, aidha unyamaze kabisa ili uweze kufunika hizo hisia zako, maana unaona hata nikijaribu kuongea nitaendelea kuumia zaidi. Hivyo ndivyo ulijifunza. Lakini namna ya pili inaweza ikawa ilikufanya kwamba ulikuwa hisia zako lazima uzielezee kwa fujo, yani kurusha vitu, kugalagala, yani ndio wale watu ambao tuko na outburst katika kujaribu kueleza hisia zetu. Kwa hiyo katika ukubwa ndio tunakutana na watu ambao tuko na hasira ambazo sasa ndio zile zimepitiliza. Katika mada iliyopita nilielezea kwamba hasira ni hisia, lakini namna ambavyo tunaitafasiri hiyo hisia ambayo ni ya taarifa, mara nyingi inatupa taarifa, namna tunavyochukulia ile taarifa na kutenda ndio tunakotofautiana. Sasa kama ukujengewa uwezo wa namna gani ya kumudu hisia zako, kama ulijifunza kunyamaza, sasa ndio wale tunakutana na watu wananyamaza kwenye mahusiano, mmetofautiana wiki nzima, mwezi, hamzungumzi, amenyamaza kimya. Ni kwa sababu hata kama umemkasirisha, umemuuzi, umefanya tofauti, hajui ni namna gani ya kuelezea vile anajisikia ama kuelezea mambo yaweje ama kutafuta suluhu, kwa sababu katika utoto Alichojifunza ni kunyamaza ili awe salama. Kwa hiyo katika utu uzima anajifunza kwamba ninyamaze ndio nakuwa salama. Lakini huyu ambaye ana hasira zilizopitiliza, basi hawa ndio wale watu unakuta amepiga mwenza wake, ama amefanya vitendo ambavyo hata yeye mwenyewe anajutia, ama ameharibu vitu, kwa sababu hatukujifunza kutoka utoto wetu ni namna gani tuweze kuendana na hisia. Utoto wetu haukutufunza ukiwa na hofu, ukiwa na mashaka, ukiwa na wasiwasi, ukiwa na mahitaji yanaweza kupokelewa katika namna gani na uweze kutatuaje bado ukiwa katika hali ambayo ni ya kawaida bila kuvuka mstari kuwa abnormal. Jambo lingine ambalo tulijifunza katika utoto wetu ambalo linaweza kutoa tafsiri ya tabia zetu katika utu uzima ni namna ambavyo tulithaminiwa na sauti za ndani ambazo tulijenga kutokana na vile ambavyo tulilelewa ama kupitia malezi yale. Kuna watoto wengine labda sisi katika utoto wetu, ili tuonekane kwamba ni wa thamani, ilikuwa lazima tufanye vitu fulani fulani. Hasa hapa wazazi na walezi ni kuangalia pale ambapo mtoto anapimwa kulingana na ufaulu wake darasani. Asipokuwa wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, asipopata maksi fulani, anaonekana kwamba bado hana hiyo thamani. Tunamkumbuka kumpongeza, tunamsifia, tunamwambia mambo mazuri, tunamfanyia vitu vizuri pale anapofikia standards fulani fulani ambavyo sisi wazazi tumejiwekea. Sasa hii kwa mtoto tafasiri yake ni kwamba yeye sio wa thamani, yeye hayuko vizuri, ni mpaka amefanya vitu 1, 2, 3, 4, 5. Na ndio maana tafiti zinatushauri sana, hasa kwa sisi ambao ni wazazi ama ni walezi, tuweze kusaidia watoto wakikosea, tuweze kuwaongoza na kuwasaidia, na pale wakifanya vizuri tuweze kuwaambia na kuwapongeza, lakini isiwe ni katika namna ambayo unamfanya aone kwamba bila kufanikiwa yani bila kufanya hiki yeye sio wa thamani. Na hii tunaweza tukajaribu kuvuta sasa sisi kama watu wazima tunaosikiliza hapa, wewe utoto wako ulikuwa ni upi? Labda ulikuwa unalinganishwa na mwingine, labda ni mtoto wa jirani ama ni ndugu yako ambaye ni kaka ama ni dada yako. Kwa hiyo ulikuwa unaona kwa sababu sina standards kama za fulani na fulani, mimi niko upande mwingine. Kwa hiyo hiyo inafanya kwamba kama mtoto anashindwa kujithamini kwa sababu anaona yeye ndani yake hana thamani kama wengine ambao wanafanya vitu 1, 2, 3. Lakini hivi pia vinavyoendelea ndio vinavyomjengea mtoto imani na sauti za ndani ambazo atatembea nazo hata katika utu uzima wake. Ndio sasa tutakutana na watu wazima ukubwani ambaye akipendwa hana uhakika kama anastahili upendo, akipata kazi fulani hana uhakika kama anastahili hiyo kazi ama mafanikio hayo, ama saa nyingine sauti za ndani zinamrudisha nyuma ambapo anajaribu kuharibu baadhi ya mafanikio ambayo yeye anakuwa nayo. Jambo lingine ama tabia nyingine ambayo tunaweza tukawa tulijifunza sasa katika utoto wetu ama ilichangiwa na utoto wetu na tukabeba sasa iko katika tabia zetu sasa kama watu wazima, ni hofu ya kuogopa kukataliwa ama kuachwa. Hii kwa mfano kama katika utoto kwa namna fulani fulani wazazi walikuwa aidha walikutelekeza, walikuwa hawaangalii mahitaji yako ya kihisia na mahitaji yako ya kimwili, kwa maana yani kimwili yale ya chakula, au kihisia ni kwamba ulikuwa ukiwa na hofu, ukiwa na huzuni, walikuwa hawapo hapo. Na hii inaweza ikawa kwamba mzazi hata yeye mwenyewe alikuwa ajui anafanya hivyo na hawezi kuwa anafanya kwa makusudi. Kwa mfano ni wazazi ambao pengine walikuwa wanaishi sehemu nyingine na wewe unaishi sehemu nyingine. Sisi ambao tumekulia labda boarding school, hapa ndio tunakuja, kwa sababu wakati huo kama tulienda boarding school tukiwa bado wadogo sana, chini ya umri wa miaka 14, 15, Bado wakati huo tunahitaji wazazi wetu kwa kiasi kikubwa. Yani tunaweza tukaona kama vile wazazi wetu hawakuwepo pale kutusikiliza, kutujali, kuweza kutuongoza. Tunaweza tusiwe tunafikiria hivyo kwenye fikra zetu, lakini inaweza ikawa kihisia na subconsciously hiyo ndio ujumbe ambao ulitupa. Au pengine walikuwa wanafanya kazi mbali. Sasa kama tuna ujumbe huu ama hivi ndivyo tulijifunza, ama tunahisi kukataliwa ama tunahisi kuachwa katika utu uzima. Sasa hapa ndio tunaona katika mahusiano baadhi ya watu ambao wako na wivu sana, watu ambao wako na controlling behavior, watu ambao hatuamini, kwa sababu muda wote tunaamini ama ananiacha ama hii ni dalili ya kunitelekeza. Yani kwa sababu wao, yani ndio maana ule wivu, kwa mfano unakuta ukiwa unaongea na mtu mwingine hana uhakika kwamba unampa huyo mtu attention kama unayompa yeye. Yani anakuwa na hofu na wasiwasi kwamba pengine usijikute unampendelea ama unampenda huyu zaidi ama unampa attention huyu zaidi kuliko yeye. Kwenye swala zima la kuamini, ndio wale watu wanasema mi nimezoea ukitoka kazini unatakiwa ni saa 1:30 unatakiwa kutumia barabarani. Leo umetumia masaa 2 3, mpaka umwelezee kulikuwa na foleni, au umwambie nilipita dukani ikawa hivi. Ama sisi wengine tuko kwenye mahusiano, kuna wengine inabidi upige picha uko wapi, utume video ili kumfanya mtu mwingine aweze kujisikia salama. Mara nyingi hii ukijaribu kurudi nyuma na kumwangalia huyu mtu, pengine katika utoto wake, pengine alikuwa katika mazingira ambayo alihisi ama ilitokea aliachwa ama kukataliwa, ama kuna vitendo fulani vilitokea vikamfanya akawa na tafsiri hiyo, na mpaka katika hali ya ukubwa hiyo inakuwa ni hofu kwake na vinaonekana katika vitendo vyake katika mahusiano. Jambo lingine ama tabia nyingine ya mwisho ambayo pengine utoto wetu ulitufunza ni pale ambapo tunachukua majukumu kupita uwezo, ama tunaweka watu wengine mbele kuliko mahitaji ya watu wengine mbele kuliko ambavyo tunaweka ya kwetu. Kitaalamu ama kisaikolojia tunaweza kusema ni parentification. Hapa ni pale ambapo pengine wewe katika utoto wako ilibidi uwepo, wewe ndio uwe mzazi badala ya mzazi kuwa mzazi. Pengine labda mzazi alikuwa anaumwa, ama pengine ulikuwa na wazazi ambao walikuwa ni walevi, ama kwa mazingira fulani mzazi alikuwa hana uwezo wa kufikia mambo fulani. Kwa hiyo wewe ikakufanya wewe uweze kuwa unaangalia wadogo zako, unajiangalia wewe mwenyewe. Ama ni katika familia ambayo ulikuwa unaona wazazi wako wako katika migogoro, kwa hiyo wewe muda wote ulikuwa ni mtatuzi wa kutatua hiyo migogoro. Ama ulikuwa unaona mzazi wako mmoja anaonewa katika mahusiano na mzazi mwingine, kwa hiyo wewe uligeuka kuwa mshauri, uligeuka kuwa ndio wa kutoa mwongozo, na wakati wewe ulikuwa ni mdogo. Ama ulichukua majukumu fulani ya kiutu uzima badala ya wewe kuwa mtoto. Yaani utoto wako ni kama ulibidi uchukuliwe na uchukue majukumu ya mtu mzima. Sasa haya unayaonaje katika utu uzima wako sasa kwenye tabia zako? Hapa ndio pale tunapoona watu ambao tunajaribu kufiksi matatizo ya watu wengine kupitiliza. Tukiwa kwenye mahusiano kwa mfano, yani tunakuwa washauri kule kwenye mahusiano. Tunajaribu kushauri hivi, tunajaribu kurekebisha, kufanya hivi, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo tumeshajifunza tangu utoto wetu. Lakini pia kwenye utu uzima unaweza kuona inatokea kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kujitegemea. Ni ngumu sana kuweza kutegemea watu wengine. Sasa na kwa hii, kwa mfano kwa wanawake ambayo kijamii matarajio yaliyopo mwanamke kidogo aweze kushuka chini na kuwa tegemezi kwa mwanaume. Sasa hii inaweza ikawa changamoto kwa baadhi ya watoto wa kike ambao wamepitia maisha haya, kwa sababu ni ngumu sana kumtegemea mtu mwingine, kwa sababu kwanza haamini kama atafanya vile atakavyofanya, kwa sababu kwenye utoto wake hakupata hiyo fursa ya kuwa tegemezi kwa mzazi. Badala yake mzazi alikuwa tegemezi kwake.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni ngumu hata katika utu uzima wake kuweza kuwa tegemezi kwa watu wengine. Lakini ni watu fulani ambao wanasahau sana ama tunajisahau sana mahitaji yetu, tunaweka maslahi ya watu wengine mbele zaidi, kwa sababu hivyo ndivyo tulijifunza hata katika utoto wetu. Utoto wetu ulitakiwa ukae pembeni kwanza, mahitaji yetu yakae pembeni, na tuweze kuangalia wadogo zetu, tuweze kuangalia wazazi wetu. Kwa hiyo ndivyo hivyo hata katika utu uzima ambacho tumejifunza ni tuweze kuangalia wengine, mahitaji yetu yatafuata hapo baadaye. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tabia ambazo pengine kama mmenifuatilia mtaona kwamba utoto wetu kwa namna fulani, historia ya malezi na makuzi na utoto tuliopitia, namna ambavyo imetupelekea katika mahusiano, katika maisha yetu ya kazi, katika maisha yetu na watu wengine, na vile tunavyojichukulia sisi wenyewe na watu wengine sasa katika maisha ambavyo inaweza kuwa. Kwa hiyo swala ni wewe kujitafakari, utoto wako ulikuwaje, ama katika hizi tabia ambazo nimezieleza hapa zimekufanya uweje? Je, ulikataliwa? Ulijihisi kukataliwa katika mahusiano yako, ama ni nini ambacho kinaendelea? Ambapo sasa nitakueleza zaidi ni nini unaweza kufanya kama ulipitia utoto huu na hizi ndizo tabia ambazo unazo, namna ya kutafuta uponyaji na ni kitu gani uweze kufanya. Sasa tuweze kufanya nini kulingana na vile utoto wetu umetupa tabia gani sasa katika utu uzima. Kama ni tabia ambazo kwa namna moja ama nyingine hatuzipendi ama zinatupa changamoto, ina maana tunatakiwa kuzifanyia kazi. Kwa hiyo swala kwanza ambapo tunatakiwa kuanza ni kujitambua. Tujitambue, tutambue hizi tabia zetu, aidha tumepata mirejesho kutoka kwenye mahusiano yetu ama kutoka kazini, ama sasa hivi ni utambuzi ambao umepata kupitia video hii, ama ni vitu ambavyo umekuwa unavinotice katika maisha yako ya kila siku. Jaribu kuelewa hizo tabia, sio kujihukumu na sio kuhukumu wazazi ama walezi ama mlezi wako yule aliyekuwepo pale, kwa sababu hata vingine wao hawakujua kama ndivyo walikuwa wanafanya. Wao walikuwa wanafanya wakijua wanafanya malezi mazuri. Kwa hiyo ukishajitambua sasa, cha msingi ni kuweza kuona ni namna gani unaweza kutafuta uponyaji. Kama ni kutokubaliwa, ni namna gani unaweza sasa wewe mwenyewe ukajikubali, ukatengeneza mazingira ambayo unajiona wa thamani kwa kuangalia yale mambo ambayo ni mazuri zaidi kuhusu wewe, kuona umuhimu wako katika huu ulimwengu, kwa sababu uko na zawadi ya maisha, upo ni mwanaume ama ni mwanamke, tayari hiyo ni sababu ya wewe kuweza kuwepo hapa. Hilo ni jambo moja la msingi la kuweza kukuonyesha kwamba wewe ni wa muhimu katika huu ulimwengu, unayo nafasi na uweze kujikubali. Lakini pia kama ni ngumu kwako, na mara nyingi huwa inakuwa ngumu kama utoto wetu ulituletea tabia ambazo ni hasi, ambazo ni zenye changamoto, ni ngumu sana sisi wenyewe kuziacha, kwa sababu tukumbuke kwamba tulijifunza tangu utoto wetu na mpaka utu uzima. Sijui sasa una umri gani wewe unayenisikiliza. Kwa hiyo inaweza ikawa changamoto kuweza kuziachia. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unahitaji msaada kutoka kwa mtaalamu wa kisaikolojia. Kwanza kuweza kuwa na huo utambuzi sahihi, lakini pia kuweza kujifunza mbinu zaidi za namna gani ya wewe unaweza kuweza kuendea ili uweze kuwa na mahusiano ambayo yana afya, lakini pia uweze kuwa mama ama baba bora kwa mtoto wako, kwa sababu kama usipofanyia kazi baadhi ya hivi vitu utavipeleka hadi kwa kizazi chako ambao ni watoto wako. Lakini pia tuweze kuona ni namna gani tunaweza kuwa katika kazi zetu, lakini katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tutafute uponyaji, tuangalie namna gani vile ambavyo tunaweza kufanya sisi wenyewe tuweze kujifanyia kazi ili tuweze kuwa watu ambao tunajiboresha kila wakati. Na naomba nisisitize kwamba lengo sio kutafuta ukamilifu, lakini lengo ni sisi kuendelea kujiboresha na kuwa bora kila leo.
Asanteni sana kwa kuweza kutusikiliza. Kwa kufikia hapa ndio mwisho wa mada yetu ya wiki hii. Naomba niendelee kuwakaribisha muendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, hapa YouTube, na jina letu ni Innerwellness TZ kwa maana ya Inner Wellness Tanzania. Tunaomba muendelee kutufuatilia. Kama unapenda mada hizi, naomba uweze kulike, kucomment, kushare ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante.
Okay.